Katika video ya siku ya leo msikilizaji, nimekuletea siri 5 ambazo zinapatikana katika sabuni ya mche. Au kama hutozijua hizi siri 5, basi sahau kabisa kuhusu kutengeneza sabuni yako ya mche. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia bidhaa kama vile sabuni za vipande, sabuni za miche kama zinavyoonekana katika video ya siku ya leo, lakini nimekuandikia sabuni tiba, sabuni za magadi pamoja na bidhaa zingine nyingi, vipimo hatua kwa hatua katika uzalishaji. Hivyo ukihitaji kitabu au ukahitaji madarasa yetu WhatsApp, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Asante na karibu sana. Siri namba 1, sabuni yoyote ambayo unaiona ya mche au ya kipande, asilimia kubwa inatengenezwa kwa kutumia mafuta ambayo yanazaliwa na mmea unaoitwa mchikichi. Mmea huu wa mchikichi unazaa matunda yanayoitwa mawese, yana rangi nyekundu. Sasa yale matunda huwa yanachakatwa na ganda la juu lile jekundu hutoa mafuta mekundu ambayo yanaitwa mafuta ya mawese. Lakini pia baada ya kutolewa ile ganda la nje jekundu, ndani yake huwa kuna baki kinazi au kitui au kokwa, ile mbegu ile pia huanikwa. Baada ya muda ikikauka, hubanguliwa, ndani yake na ufuta mweupe ambao huingizwa kwenye mafuta, hukamuliwa na kutoa mafuta mengine meupe ambayo huitwa mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. So katika uzalishaji tunatumia mafuta zaidi ya mise au mbosa hayo ambayo nimesema awali yanazalishwa na mmea ambao unaitwa mchikichi. Hiyo ni siri namba 1 msikilizaji. Siri namba 2, sabuni hizi ambazo unaziona zinatumia kiwango fulani cha caustic soda. Hasa caustic soda inakuwa katika misili ya unga unga. Hii caustic soda huandaliwa, huchanganywa na maji siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Inapochanganywa na maji basi huwa ya moto sana kiasi kwamba ina uwezo wa kufikia nyuzi joto 100. Kwa hiyo baada ya hapo huachwa kwa muda wa masaa 24. Baada ya masaa 24 basi ndio inakuwa imepoa. Na ikipoa haimaanishi kwamba inatumika moja kwa moja. Hapo inakuja kupima kwa kifaa ambacho kinatambulika kwa jina la hydrometer kwa ajili ya kupata ile bomea ambayo inahitajika katika uzalishaji husika. So ukitaka kujua zaidi haya basi utajifunza ili kwamba unapokuwa unatengeneza uzingatie vipimo na upate matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Jambo lingine, sabuni yetu hutumia sodium silicate ili kwamba isiweze kuisha haraka, lakini pia tuweze kupata ule ugumu ambao unahitajika. Sabuni yetu vile vile tunatumia glycerin. Mtumiaji anapotumia sabuni yetu basi baada ya matumizi asitokee kupauka mikono au ngozi kulingana na vile ambavyo ametumia ile sabuni. Jambo lingine, sabuni yetu hii lazima tuweke manukato. Kumbuka kwamba sabuni hii inaenda kutumika yamkini katika kufulia, yamkini katika kuogea. Hasa wateja wengi sana huwa wanapenda kitu ambacho kina manukato au marashi mazuri. Kwa hiyo unapokuwa una add perfume au manukato katika bidhaa yako ya sabuni, ni muhimu sana kuzingatia manukato ambayo yanavutia na yananukia vizuri. Mfano, manukato ambayo yananukia vizuri ni kama vile lavender, strawberry, pink passion, rosemary, kuna cherry pia na perfume zingine nyingi ambazo zinanukia vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta manukato ambayo ni mazuri. Lakini pia kwa wale ambao wako katika madarasa yetu, nafikiri tunajifunza vitu hivyo kwa spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo ni muhimu kuvizingatia katika uzalishaji wa bidhaa yako ya sabuni, aidha sabuni za vipande, sabuni za miche, sabuni za kuogea, herbal soap au sabuni za magadi. Lazima sabuni ipitie katika huo mchakato mzima ili kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo sabuni yoyote ambayo naiona au hizi ambazo naziona katika akaunti yangu nimekuwa nikiziupload kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo mbalimbali, tambua kwamba zinapitia mchakato wa hivyo vitu vitano. Na ukiamua kuongeza rangi basi inakuwa 6. Unaweza kuona rangi zingine ni blue, zingine pinki, nyeupe, njano na kadhalika. Kwa lazima mafuta ya mise, lazima caustic soda, lazima uibadili kwenda caustic solution, lazima sodium silicate, lazima perfume, lazima marashi, rangi pia lazima iwepo. Kwa hiyo karibu sana na kualika katika ujasiriamali tujifunze. Ikiwa una changamoto basi namba zangu za simu nimekuandikia hapo, utanitext kwa WhatsApp.